Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.
Shifta ni hyper mkali sana na watu wengine wanatamani kukuona kwenye engo nyingine, mfano kwenye uandishi wa habari kama mtangazaji, kwa sababu unaonekana everywhere ukiwekwa una fit, labda kwenye radio au TV, na tumekuwa tukiona uko karibu sana na Wasafi na nini. Hujawahi kufikiria labda kukaa Wasafi TV au Crown, labda kwamba unaweza ukapata sehemu ukasimama kwenye kipindi?
First of all, mimi niko Wasafi. Cha kwanza mimi niko Wasafi. Lakini ukizungumzia swala la utangazaji, kwenye engo ya utangazaji, mimi huko ndo mbaya sana, kwa sababu ni kitu ambacho ilikuwa ni dream yangu ya kwanza since niko Kenya nasoma, ndio ilikuwa ndoto yangu ya kwanza ni kuja kuwa mtangazaji. Lakini baadaye nikaangukia kwenye movie, mpaka sasa hivi niko kwenye hyping. Kwa hiyo mimi ni great talent, nafanya kila kitu unachokijua wewe kinahusiana na sanaa. Kila kitu. Na ndio maana nakuwa ni great talent, yeah.
Okay. Umesema kwa Wasafi. By the way, Diamond ambaye ndio boss wa Wasafi tunaona anafanya vizuri sana na goma lake la Komasava. Party ni nyingi sana. Sijawahi kukuona ukisafiri naye kimataifa. Wapi ambako unakwama labda?
Naamini kila kitu ni muda, na mimi nimeingia mwaka jana Wasafi na niliingia as voice over artist, na matangazo yote yanaruka Wasafi mimi ndo nayafanya. Lakini nje hapo ukiangalia kwenye majukwaa makubwa kama Wasafi Festival, nimeweza kuzunguka katika mikoa tofauti iliyokuwa hapa Tanzania na nimeweza kuperform kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo naamini Wasafi Festival ya mwaka huu, kwa sababu inaenda mbali zaidi, kuna mengi zaidi yatakwenda kuonekana. Yeah.
Moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukishuhudia nowadays ni kuona watu wa familia tofauti tofauti wakihama, haswa kwenye radios. Waandishi wa habari tunaona wanahama hapa na pale. We kama mtu ambaye unafanya ni voice over artist wa Wasafi, ni mtu adimu sana na mnatafutwa sana na medias mbalimbali. Itakuwaje kama inaweza ikapatikana media ambayo wakaweka dau kubwa zaidi ya lile ambalo nalipata Wasafi?
Unajua mwisho wa siku sio dau. Kuna kitu kimoja watu wanakikosa, consistency. Ukishindwa kutulia katika eneo lako husika, unafeli kwa nafasi kubwa sana. Kwa mfano, jambo tunalolifanya kwenye eneo fulani, labda brand fulani, lazima uhakikishe ndani ya miaka 2, je, imekusaidia? Miaka 3. Ukiona huoni manufaa eneo hilo, kimbia. Maana Waswahili wanasema kwenye sifa nyingi bila hela, ondoka hilo eneo. Hata sehemu unapata hela, unazidi kuwa mkubwa, unahitaji nini tena kilichobaki? Ni kuwaonesha tu ulichokuwa nacho na waweze kuburudika. Basi ni vitu kama hivyo tu.
Hichi kilichomtokea Mwijaku juzi bwana kilikufundisha nini? Shifta kama Shifta, kumweka bondi mkewe kwa ajili ya mechi na baadaye mambo yakawa tofauti.
Mwijaku itakiwa achukuliwe mke kweli, kwa sababu ile ni utovu wa nidhamu kwa upande wangu. Hakuna ambacho nimejifunza. Unapofikia katika eneo la kwamba unahitaji uko radhi kuweza kuweka mke wako aweze kuwa ni bondi ya kile ambacho unakifanya, mke achukuliwe. Na mimi nimesikitika sana wazee kuingilia kati mpaka amemzuia Ally Kamwe kwenda kuchukua mke. Yaani ningekuwa mimi ningeenda kweli Kigamboni, ningeenda kumchukua huyo mwanamke. Si umekubali mwenyewe? Naondoka naye mke wake, ingekuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni upumbavu wa mwisho kwa upande wangu, hakupaswa kuweza kufanya vile. Yeah.
Okay, unaamini hapa Tanzania kuna bar kama Small Planet au zaidi ya Small Planet?
Kwa kweli hakuna. Small Planet namba 1. Small Planet ndo sehemu pekee ambayo imekuja ku take over swala zima la kuburudisha mioyo ya watu. Kwa upande wangu mimi nikiwa Small Planet as a entertainment manager wa Small Planet, huwa na feel vitu vingi sana na najifunza, naona mkurugenzi wangu Andrew anavyowekeza zaidi. Na sasa hivi iko wazi, ukija Dar es Salaam bar pekee ambapo unaweza kwenda kuenjoy ni Small Planet.
Hapo ulivyosema kuhusu Small Planet kuwa kubwa, swali langu lilikuwa kwamba umekuwa ukiona mabinti wengi sana wa Kitanzania wanakuja pale Small Planet siku tofauti tofauti kuja kuenjoy. Ni tabia gani ambayo iko common kwa madada wetu wa Bongo ambao umekuwa ukigundua wewe Shifta?
Wadada wanakuja bila hela ya bia. Ila kuna wadada baadhi wanajinunulia bia, ila kuna wadada wengi wanunui bia. Kwa hiyo wakifika pale sisi tunaita mavampire. Kaa glasi moja kaanza nayo moja. Hiyo moja akianza nayo nakwambia zitakuja 10, 12. Yaani yeye tutakapojiseti na yeye ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo wadada mkiwa mnakuja sehemu za starehe, sehemu tofauti tofauti, mwe kidogo mnakuja na kuna wadau wengine sometimes, ile sehemu kuna vampires, lakini sio Small Planet. Kwa hiyo wadada wengi sana katika sehemu za kistarehe wapunguze kuwa mavampire.
Okay.
Yeah.
Okay, S2Kizzy ni producer ambaye ametengeneza hit song nyingi sana. Natamani unitajie ngoma zako tano ambazo unatamani kuziona wakiperform hapa kwenye jukwaa la Zombie Night.
Funga Mageti, Mario Chinos, Jaiva, Komasava, Diamond Platnumz, nitafurahi nikiona na nani hapa, Commando, G Nako, au sio? Enjoy. Na ngoma ya mwisho ni ngoma ya nani huyu? Commando.
Ngoma ya tano ya mwisho.
Ngoma ya tano inatakiwa nihitaje ya Zombie. Ngoma ni nyingi sana na chaguzi ambazo huwa nazisikiliza ndio zinazonipa tabu hapa. Ngoma ya tano ni ngoma yake. Mbona watu wanakimbia kichwani au ni
Zipo nyingi, zipo ya Rayvanny, Sensema.
Sensema actually, Rayvanny Harmonize ni ngoma kali. Kwa hata leo ikiperformiwa hapa nitaenjoy sana kwa sababu mimi pia ni Mwaisa afu natokea Mbeya. Kwa hiyo actually hakuna Mwaisa mshamba. Machi yote kwenye mikwanja na tuisikie hapa leo. Yeah.
Basi mimi nikushukuru.
Asante sana, nashukuru sana.
Labda unazungumziaje show ya Zuchu Komoro? Nadhani umeona namna Zuchu alivyokiwasha Komoro, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Zuchu mwaka huu ameamua kwenda kupiga show nje.
Zuchu ni msanii mkubwa sana na Zuchu anakwenda kufanya makubwa sana katika taifa hili na ndo msanii wa kike ambaye anafanya vizuri, kwa hiyo kaenda kutuwakilisha kitaifa. Tunategemea makubwa zaidi. Wakomoro wamempokea na wanaimba nyimbo zote. Kwa hiyo dada zangu ambao wanafanya muziki Tanzania pia wajifunze kwa kuona kile ambacho kinafanyika, watoke. Unajua Tanzania ni watu ambao wanasubiri mpaka uitwe. Watu wengine wanafanya mambo kwa kuenda wenyewe. Kwa hiyo tufanye tutoke, tutanue mipaka, tusisubiri, tusilale. Tukikaa sana Tanzania kwenda kimataifa itatuchelewesha sana. Yeah.
Nadhani wasanii wa kike wa zamani, kuna wakongwe ambao walifanya vizuri kwenye game zamani. Hakuna mwanamuziki wa zamani wa kike ambaye alishawahi kufikisha views milioni 100, lakini Zuchu hana muda mrefu kwenye game, lakini na ngoma yake ya Sukari ina views milioni 100. Je, wasanii wa zamani wa kike wana kitu gani cha kujifunza kwa Zuchu?
Hawana cha kujifunza kwa sababu zamani mitandao ilikuwa haina nguvu. Zuchu amefika wakati mitandao ina nguvu, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mimi na imani kwamba hata wao wangekuwa kwenye industry sasa hivi kwa ngoma ambazo walikuwa wanazitoa zingefikisha hizo views, lakini pongezi kwa Zuchu kwa sababu ameweza kufikisha hizo viewers wa kutosha. Yeah, thank you.
Shukrani.
Bwana, unafikiri mchezo wewe? Au nyama ni mwingi unafikiri. Bwana, PTV Tanzania ndio kila kitu. Ukitaka kuangalia habari za wasanii mbalimbali. Ukitaka kuangalia habari, yani udambwe wengi. PTV, hakuna mpinzani wewe. Tayari imeisha hiyo. Kwisha. Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.